Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, kwenye upande wa michezo siku ya leo, habari kubwa ambayo ina trend ni kuhusiana na mechi ambayo imeweza kupigwa kwa Mkapa kati ya Young Africans dhidi ya Al Ahly ambayo tumeweza kuona imeisha 1-1, ambapo Mayele aliweza kutetema dakika ya 50, lakini dakika 65 Mohamed akaweza kusawazisha mechi hiyo na tukaweza kuona mechi ikaweza kumalizika kwa matokeo ya 1-1. Ni mechi ambayo ni nzuri na imeweza kuonekana jinsi gani ambavyo Yanga wana uwezo mkubwa, lakini pia Al Ahly wana uwezo mkubwa na kupelekea matokeo kuwa katika hali hiyo. Naamini makocha na mabenchi ya ufundi kwa ujumla wameweza kushuhudia baadhi ya mapungufu katika vilabu vyao vyote hivi viwili. Kwa hiyo tutegemee mechi ya marudiano, especially kwa timu yetu ya nyumbani ya Yanga wafanye vizuri, inabidi waweze kufanya marekebisho sana sana kwa viungo, lakini pia kwa upande wa mabeki, kwa sababu tumeweza kuona mpira mwingi ulikuwa unaruhusu kurudi nyuma na mafuadi pia mpira mwingi ulikuwa ukai mbele sana. Kwa hiyo tunatumaini kwamba next time, next game itakuwa ni nzuri endapo baadhi ya mapungufu yataweza kufanyiwa kazi. Hasa miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zina trend ni kuhusiana na vile ambavyo tumeweza kuona mashabiki mbalimbali wakiweza kuonyesha reaction zao, na miongoni mwa watu ambao wanafuatilia pia mpira hawezi cha kumtaja star namba 1 kutokea nchini Tanzania, Harmonize Konde Boy ni miongoni mwa mashabiki wakubwa kabisa wa Yanga Africans, na siku ya leo ameweza kuposti video hii ambayo anasema kwamba liwe jua liwe mvua, yeye ni Yanga Africans milele. By the way, hii ilikuwa ni kabla ya mechi, ikionekana kwamba ameweza kuvaa jezi ya Yanga na akiwa yuko tayari kuweza kwenda kushuhudia game hiyo, na akabusu kabisa jezi hii ya Yanga. Na nimeweza kuona pia ameshare video nyingine yuko na Kajala kwenye gari yake kama kawaida yake, anakula vitu pale koko, you already know. By the way, akaonekana kama vile ana furaha, lakini Kajala kama vile amesikitika, kama vile matokeo hayajamridhisha sana, na kuna namna moja ama nyingine labda alitamani kuweza kuona Yanga wakishinda mechi hii, lakini ndio hivyo matokeo yametokea ni 1-1. By the way, Harmonize Konde Boy ni miongoni mwa mashabiki wakubwa sana wa Yanga, na mashabiki wengi mbalimbali wa Yanga nimeweza kuona kwa siku ya leo wanasema ni ahueni nyumbani hawajaweza kuharibu, wamefanya vizuri, matokeo ya suluhu sio mabaya. Kwa hiyo wakienda ugenini pia kule wanajitahidi kuweza kwenda kupata pointi 3, kwa sababu inabidi waweze kuvuka hatua hii kuingia hatua makundi, no inabidi waweze kushinda. Kwa hiyo Yanga tunawaombea kila laheri, tunawatakia kila laheri kwenye mechi ambayo inakuja, na tumeweza kuona vile ambavyo wamejitahidi. By the way, sijajua kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na mechi hii ya leo ya Yanga dhidi ya Al Ahly? Hii ni maoni yako, tuachie comment yako hapo chini below kwenye comment section. Google like kwenye video, usahau kusubscribe kama bado, lakini pia tufollow kwenye mitandao ya kijamii, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Go by the name Stefano Tem all the way from Tanzania 255. Shout out to my producer director MK. Till next time, bye bye. Ciao. Boom.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.